Haruhusiwi kuuza, kusambaza, kuonesha, kutengeneza au kuingiza sigara yoyote au bidhaa ya tumbaku isipokuwa kwamba sigara au bidhaa hiyo ya tumbaku ipo kwenye kihifadhio ambacho kinaonyesha kila upande onyo la tahadhari ya kiafya. Mfano, sigara ni hatari kwa maisha yako, sigara inasababisha magonjwa ya saratani. Ndugu waandishi wa habari, kanuni hii inakataza mtu yoyote chini ya umri wa miaka 18 hataruhusiwa kujishughulisha na kuuza au kushiriki katika bidhaa ya tumbaku. Muuzaji wa bidhaa za tumbaku atalazimika kuandika tangazo la tahadhari ya kiafya katika sehemu yake ya duka inayomwonyesha kutomuuzia bidhaa za tumbaku kwa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18. Ndugu waandishi wa habari, kanuni hii inakataza kutangaza, kudhamini na kuhamasisha bidhaa za tumbaku zinazotoka nchini au nje ya nchi kupitia vyombo vya habari.
Kwa hivyo leo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa lengo la kwenda kuelimisha kuhusu athari za utumiaji wa tumbaku kwenye jamii. Kwa hivyo.
Athari tusione tu kwamba labda leo umevuta kesho utapata. Hizi athari inakuwa zinajitokeza baada ya miaka, sawa. Ndio maana haya maradhi sugu mara nyingi yanatupata pale tunapoanza kuwa na umri wa miaka 40 na kuendelea, kwa sababu hivi vichocheo tumeishi navyo muda mrefu, pengine tunatumia hiyo bidhaa tumbaku. Mtizame mtoto ambaye anaanza kuvuta tangu miaka 9.
Usimamizi wa afya zetu sasa hivi. Kwa hiyo kama jambo ni hatari, kama matumizi ya tumbaku yana athari kama tulivyoyaona, ukiyatizama yana athari kuliko na fita ule bunju wa baharini, kwa sababu nilivyoyatizama hata jirani anaathirika. Pengine bunju wa baharini kila mimi toa kila dokta toa hapo shoka ndo anaondoka yeye. Lakini sasa ukitizama hii tumbaku ilivyo au matumizi ya sigara yanaathiri mpaka jirani, mtu mlofuatana kwenye boti, kwenye ndege, kuna siku mpaka bodaboda wanavuta, aliyeko nyuma naye anaathirika. Sasa nafikiri kaeni huko mbele tufikirie, lakini tupigeni marufuku na ikiwezekana tupelekeni hivi vifungu, vikikataliwa no problem, lakini nyinyi kama nyinyi msifike pahala mkaridhika kwamba tutengeneze mazingira mtu hawezi kuvuta sigara ama tumbaku. Inaonekana ni athari kubwa sana. Nadhani tuifanyeni hiyo, na kwa rais aliyepo hivi sasa inaweza ikapita hivyo hivyo ilivyo kwamba iwe marufuku.